Leo ikiwa ni siku ya kuzaliwa kwa mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz, Dylan. Tayari Hamisa ambaye ni mama yake amekwisha mpongeza mwanaye ambaye leo anatimiza umri wa mwaka mmoja, lakini vile vile Diamond Platnumz amekwisha mpongeza na tumekwisha iweka hiyo story. Watu wengine sasa wanaosubiriwa kumpongeza ni pamoja na mama yake Diamond ambaye ana historia ya kutoonesha mapenzi yoyote hadharani kwa mtoto huyu Dylan, kama ambavyo anaonesha mapenzi yake kwa watoto wa Zari the Boss Lady, Tiffah pamoja na Nillan. Na hivi karibuni tu tarehe 6 aliposti posti mbili kumpongeza mjukuu wake huyo ambaye anampenda kwelikweli. Sasa katika kile ambacho hakikutegemewa kabisa, mama yake na Diamond Platnumz ameposti video ya Tiffah wakati mdogo kabisa akicheka kweli kweli, na anasikika mama yake ambaye ni Zari akimwambia why you laughing na mambo kama hayo. Na katika hiyo post akawa ameweka tu emoji hizi 6 za kucheka hadi machozi yakamtoka. Kutokana na timing kwamba leo ni siku ya kuzaliwa ya Dylan, watu wametafsiri moja kwa moja kwamba ama asilimia 99 ya comments zote zilizopo katika hii post zinamshutumu mama yake Diamond kwamba amekejeli kuzaliwa kwa mjukuu wake huyo mwingine, au anamkejeli pia Hamisa. Na wengi wanamtukana mama huyu wakimuita majina mengi mengi mabaya sana katika posti hii. Unaweza kwenda ukapitia katika akaunti hiyo ukayasoma matusi mwenyewe ambao wanamrushia, lakini wengi wameonekana kuwa disappointed, kufedheheshwa na kitendo hiki ambacho Mama Dangote amekifanya. Wengi wametafsiri kama ni dharau, kejeli ambayo hakutakiwa yeye kama mama wa Diamond ambaye mwanaye leo hii anatimiza umri wa mwaka mmoja kuweka post kama hii ambayo imetafsiriwa moja kwa moja kama ni kejeli na nadharau siku hii muhimu kwa kuzaliwa kwa Dylan. Nikukumbushe tu kwamba ugomvi kati ya Mama Dangote pamoja na Hamisa haujaanza leo. Mwezi wa 6 mwaka huu tarehe 2, Hamisa Mobetto aliweka comments Instagram kumjibu Diamond kwa kile ambacho alikielezea anavyojisikia kwa wanachomfanyia ndugu zake Diamond, na anawazungumzia zaidi mama yake pamoja na dada yake Esma. Hiki ndicho ambacho alikieleza kipindi hicho. Ndo uoe huyo mwanamke ambaye anatakiwa na ndugu zako na meneja zako, bila kusahau mashabiki. Sio kutwa mie mtoto wa watu na andamwa na kukaliwa mie kooni. Sijakuita wala kukufunga kamba. Kila siku maneno mimi, kwani alishindwa kukufuata kukushauri mpaka akimbilie kwenye matv na mitandao? Unapokaa hapa jui, namba ya simu yako pia hana. Kwani mie hayo matv hayaombi kuniomba kunihoji, mbona nakaa kimya? Tena saa zingine nakaa kimya kuwasitiri kwa mengi, na pia Dylan akikuwa asione hii migogoro, lakini ndugu zako hawabebeki, is too much. Talk to your familia, maana wewe ni mwanaume na uwezo wa kuyamaliza. Na pia waambie unahitaji mke, sio house girl wa nyumba. Mwanamke kazi yake kukupikia ule na kadhalika. Au nilikuwa sikupikii tena, sio wewe tu na ndugu zako mkala na kusaza. Leo imekuwa Hamisa hajui kupika, kusafisha nyumba. Kwa hiyo chumba chako tukimaliza lalana huwa anasafisha nani? Au walitaka niende kuwafulia vyupi vyao nikimaliza niwapigie deki mpaka chumbani kwao? Wakishindwa kuniheshimu basi waambie waheshimu damu yako. The end. Hii ilitegemewa kuwa siku ya furaha tena kwa familia ya Diamond pamoja na Hamisa Mobetto, kwa sababu ni siku muhimu kuzaliwa kwa mtoto huyu Dylan, lakini ndio hivyo tena, tayari imekwisha ingia kasoro baada ya kile ambacho mama yake Diamond kukiposti katika akaunti yake ya Instagram kikimuonesha Tiffah akicheka kwa dharau. Diamond vile vile amewahi kumsihi mama yake kwamba awapende. Kama unakumbuka siku ambayo amempongeza mama yake siku yake ya kuzaliwa, alimuomba kwamba awapende wajukuu zake wote sawa kama ambavyo yeye anawapenda, kwa maana ya kwamba kama ambavyo anaonesha mapenzi kwa watoto wa Zari, basi aoneshe mapenzi yale yale pia kwa mtoto wa Hamisa Mobetto. I guess hilo ni ombi ambalo bado mama yake hajalifanyia kazi. Una mtazamo gani kuhusiana na yote haya? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.